Habari wafugaji wenzetu na wale ambao wanatufuatilia, karibuni kwa shamba la Mulap. Mimi ni Dennis, mmoja director wa shamba letu. Asanteni sana kwa wale ambao wameweza kuunga mkono kusubscribe channel yetu ya YouTube, kulike na kucomment, tunapokea na tunashukuru sana. Na wale ambao ni wageni kwenye kipindi chetu na kwenye channel yetu, karibuni sana. Mjiunge kwenye familia yetu ya wafugaji wa kisasa wa nguruwe na mifugo mingine. Kwa leo nipo ni banda la nguruwe na ningependa kuzungumzia kuhusu majike bora kwa ajili ya uzalishaji wako wa wanyama, kufanya mradi huu wa ufugaji wa nguruwe biashara. Kwa hiyo kuna vitu vya kuzingatia kwenye kuchagua majike ili wewe kama mfugaji mpya na ambaye unatamani kufuga uelewe jinsi mwenendo unavyoenda wa ufugaji wa nguruwe. Kwa hiyo majike ni muhimu sana, sababu kumbuka majike ndipo wanakuzalishia au wanakufanyia shamba lako linakuwa kubwa. Kuna majike wengi inamaanisha wanakuwa na shamba kubwa, inamaanisha uzao wao unakuwa ni mwingi. Ndio. Cha kwanza ambacho mimi nataka kushare au kuwapa wafugaji ambao wanataka kufuga ambao hawafahamu na wale ambao wanafahamu pia, sio mbaya kuendelea kujifunza. Kwa kitu cha msingi cha kuzingatia kwenye kuchagua majike ambao unataka kuweka katika shamba lako kama mfugaji mpya, lazima cha kwanza ujue ni aina gani ya majike ambayo unahitaji, si ndio? Lazima uwe na majike ambayo inaitwa Landrace na inaitwa Large White, sawa? Na Landrace na Large White wakizaliana ambao ni pure, baba ni Large White, mama ni Landrace, wakizaliana mtoto anayetoka ni Kambo, anaitwa Kambo au anaitwa F1 kiutaalamu zaidi, kwa sababu tabia za Large White na Landrace ni nzuri sana, na mama bora, sawa, ni wana maziwa mengi, wanaweza kuzalia watoto wengi, ni walezi wazuri wa mama wa watoto, sorry. Kwa hiyo tayari kuna Large White wana tabia hizo na Landrace wana tabia hizo. Kwa hiyo inakupelekea moja kwa moja kwamba watoto wako utakaowapata watakuwa wanachukua sifa za Large White, wanachukua sifa za Landrace, wanakuwa nazo wao. Kwa watoto wanakuwa ni bora zaidi kuliko wazazi. Umeelewa? Watoto wanakuwa ni bora katika kulea watoto, katika kuwa na maziwa mengi, katika kuzaa watoto wengi, si ndivyo? Na kukupa nyama nzuri mwisho wa siku kupeleka kwa wateja. Na vifo vinakuwa ni vichache sana sababu ni mama wazuri. Kwa hiyo ni cha msingi sana kujua aina ya kwanza majike ni aina gani, Large White, Landrace au F1 au Camborough, sawa? Kwa hao ni majike ambayo yanatumika katika biashara ya uzalishaji wa wanyama ili uweze kuuza nyama mwisho wa siku, kama unataka kufuga kwa ajili ya kuuza nyama, sawa? Au ni cross au inaitwa hybrid, sivyo? Lazima uwe nao. Kwa hiyo ukienda kutafuta siku zote muulize, na ndani nahitaji Landrace au nahitaji Large White ambayo ni cross, ndio? Cross inamaanisha huyo jike ana vina 50 au 50 ya Large White au Landrace, au ana asilimia kadhaa ndani yake huyo jike za Landrace na Large White, ili wewe kama mfugaji uzipate faida zote ambazo zipo ndani ya Landrace na Large White. Cha pili, lazima upate rekodi kamili ya shamba ambalo unaenda kununua. Lazima ulizie upate rekodi nzuri ili ujue, je, huyu mtoto mama yake na baba yake ni nani, amezaliwa katika familia gani, katika ukoo gani, sawa, najua historia ya ule ukoo, uzalishaji wake ukoje, umeelewa vizuri? Na ukishajua hivyo inakupa wewe nguvu au mwanga wa kuweza kufanya maamuzi ya kununua ama usinunue, sawa? Kwa hiyo muhimu sana, shamba utakolienda, omba taarifa, upate taarifa, jua huyo mtoto baba yake ni nani, mama yake ni nani. Naweza nikatumia hata picha nikawaona, au katumia video nikawaona, kwa sababu wafugaji hawaruhusiwi kuingia kwenye mabanda ya wafugaji wengine kwa ajili ya magonjwa ya security.
Cha pili ni hicho, pata rekodi ambayo imekaa vizuri, inaeleweka. Cha tatu, lazima ujue nguruwe anatakiwa azae watoto wangapi kwa kila mzao. Nguruwe wa kibiashara ambao unataka wewe kufanyia biashara lazima kuzalia watoto ambao sio chini ya 10 kwa mzao mmoja. Na utajuaje huyu ni mnyama ambaye anaweza kumzalishia watoto 10 katika mzao mmoja? Angalia chuchu za jike lako ambao unaenda kununua. Chuchu zikiwa 10, ana uwezo wa kuzalishia watoto 10, akawanyonyesha watoto 10 vizuri, akawalea watoto 10 vizuri. Kwa maana maziwa watoto wote watayapata ndani ya muda wa kunyonya, wanaweza kunyonya wote kwa muda mmoja. Kwa chuchu ni muhimu sana, sababu anaweza kuzalia watoto 10, lakini labda chuchu zake pia zisiwe 10. Utafanyaje? Umeona, kuna hiyo changamoto, lakini kuna namna ya kufanya pia, haina shida. Wafugaji wengi wanatumia maziwa ya ng'ombe kuwapa kwa mbadala, sababu inatokea watoto wanazaliwa zaidi ya vile wewe ume expect na uwezo wa mama kuwanywesha. Kwa hiyo ni faida pia, na hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, usipate shida kuhusu hilo swala. Kwa hiyo lazima upande huu chuchu 5, upande huu chuchu 5. Kwa kulia na kushoto kujumlisha chuchu 10. Chuchu 6, chuchu 6, kulia na kushoto chuchu 12. Inaenda hivyo, chuchu 14, chuchu 16. Sawa, it is possible, wanyama wapo na mimi shambani kwangu ninao. Machuchu 16. Ziko 8, ziko 8. Machuchu 7, 14. Kwa hiyo hiyo ni kawaida kabisa, wala usiwe surprise. Kwa hiyo unamaanisha nini? Huyu mama ana uwezo kuzalia watoto zaidi ya 16 au zaidi ya 14 au zaidi ya 12 kutokana na chuchu ambazo anazo. Na watoto wote ambao wakizaliwa unakuwa na uhakika anaweza wakanyonyesha kwa usahihi wote wakapata maziwa. Umeelewa? Sababu mwingine asipata maziwa kwa muda utaona utofauti, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi. Lakini kama hawa ambao nikwambia aina hiyo ya hao majike, watoto wako wote wanakuwa katika uwiano sahihi. Kwa hiyo ni wachache sana labda wanaweza wakasingle out, lakini si kwa majority, kwa ile kwa wengi, sawa? Kwa hiyo ni cha msingi sana jua ana chuchu ngapi na jua majike yana uwezo kuzalia watoto wangapi. Kwa mwaka jike wako lazima kuzalie watoto 20, isipungue chini ya 20 kwa mwaka mzima. Hapo ndipo unaweza kusema unaweza kufanya commercial business au biashara ya kufuga nguruwe, ndio unaifanya sasa. Hapo ndio unafanya biashara. Sawa? And then cha nne, lazima uzingatie afya ya huyo jike ambaye unaenda kumnunua. Awe na afya nzuri, asiwe na vidonda, asiwe na kilema chochote katika mwili wake, miguu yake yote minne iwe imara, asiwe na dosari yoyote. Kwato zake ukiziangalia zisiwe na vidonda, ziwe anaweza kukanyaga vizuri bila kuchechemea. Sawa, eh? Muhimu sana. Kwa kabla hujanunua jiridhishe hivyo vitu ambavyo nimekueleza. Kwa sababu wafugaji wengi wanataka kuingia katika hii biashara washapata shida hizo. Hata mimi pia nilipoanza biashara nilipata hizo shida. Ndio maana sisi kama Mulap Farm tunaamua kushare taarifa ambazo inabidi wewe ugharamie hela usipate. Inabidi wewe upate namna fulani uweze kuzipata. Sababu sio taarifa ambazo ni rahisi kupewa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuko hapa kuelimisha na kwa kuweza kufanya wafugaji wengi au Watanzania wengi ambao wanatamani kufuga wajue namna gani ya kufuga vizuri na kuepuka hasara, si ndivyo? Lazima tuwe wengi katika hii mchakato ya tasnia hii ya ufugaji wa nguruwe. Kwa sisi lengo letu ni kuzalisha wafugaji wengi wengi zaidi na ambao waweze kujikwamua katika uchumi wa kila mmoja mmoja katika kaya zetu, katika familia zetu. Unajua tusiendelee kuishi maisha haya ya kimaskini. Kuna uwezo wa kupiga hela nyingi kwenye biashara yetu tunazofanya. Kwa hiyo karibuni sana shambani kwetu. Tutaandaa kipindi cha kuja shambani na watu waje shambani, tufike shamba darasa vizuri. Iko ni mambo ya mbeleni tunayafikiria bado. Ni jambo ambalo tunalifikiria mimi na uongozi wa kampuni, tutawajulisha.
Lini tutakuwa tuko tayari na tufanye hiyo biashara. Lakini kwa sasa hivi endeleeni kusubscribe kama hujawa subscribe na kipindi chetu, tupe comment yako. Je, tulichokisema so far mpaka sasa hivi, je, tumeweza kusaidia? Tumekusaidiaje? Je, ulipita nayo changamoto? Na elimu tunaitoa, tunajua ni muhimu kupata feedback kutoka kwenu, inatusaidia sisi kupata encouragement pia, tujue kuna tunawasaidia watu na kuna watu ambao wameweza kupata nguvu ya kutaka kuanza ufugaji. Sawa, yeah. Kwa hiyo kama unaweza kuona, haya ni majike, ni baadhi ya majike yetu ambao wana mimba. Tutegemea watuzalie hivi karibuni hao. Yeah. Kwa hiyo asanteni sana, na mwambie rafiki, jamaa, ndugu yote ambaye unahisi ana kipato anaweza akaanza hii biashara, asubscribe kipindi chetu, ajifunze, asianze bila kujua. Lazima uwe na taarifa ufanye hii biashara.